Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana, watumishi wa Mungu. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili yenu na ninawapenda sana sana. Sasa tunaendelea na somo letu kwa habari ya hatima na ndoa. Wakati uliopita tumejifunza zaidi pia kwa habari ya hatima na ndoa, na nilikuambia kwamba nitaenda ndani zaidi, sitazungumzia tu ndoa, bali nitaingia ndani zaidi, nitaongelea hatima kiujumla. Kwenye kipengele hiki uwe makini sana, nitaongelea hatima kiujumla, sio ndoa tu. Sasa nilisema kuna mambo matatu ambayo yanaweza yakaathiri hatima ya mtu. Kama hujafuatilia somo lililopita, ninakuomba ufuatilie. Nenda hapo YouTube, andika Pastor Joshua Polela, utaona hilo somo. Sasa nikasema kwamba jambo la kwanza ambalo linaweza likaathiri hatima yako ni malezi au kule ulikotoka au vile ambavyo umekuzwa. Hilo ni jambo la kwanza. Nikasema jambo la pili ambalo linaweza likaathiri hatima ya mtu ni usahihi katika maamuzi aliyofanya au usahihi katika matendo aliyofanya au makosa katika maamuzi aliyofanya au makosa katika matendo aliyoyafanya. Lakini pia jambo la mwisho au la tatu niseme ambalo linaweza likaathiri hatima ya mtu ni vision, yani maono au kusudi ambalo Mungu ameweka ndani ya huyo mtu. Sasa leo nataka kidogo niongelee kwa habari ya namna gani chimbuko la mtu, yani origin ya mtu, malezi, vile alivyolelewa, kule alikotoka. Nataka nizungumzie hili jambo moja hili la kwanza tu hili, kwa namna gani chimbuko la mtu, malezi ya mtu au kule alikotoka, vile alivyolelewa huyu mtu inawezaje kuathiri hatima yake. Sasa nitasoma Biblia kwenye kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 12 mpaka wa 15, ila naomba nisome mstari wa 15, ila wewe ukipata nafasi basi soma hii sura yote ya 6, Waamuzi sura yote ya 6, ila mimi nitasoma mstari wa 15. Biblia inasema kwamba akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio masikini katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Sasa Gideoni amekutana na malaika wa Bwana. Mungu au malaika wa Bwana anamdhihirishia Gideoni. Ukisoma vizuri hapo mistari ya mwanzoni hapa na huku kuendelea, Mungu anamdhihirishia Gideoni kwamba yeye kwanza ana nguvu, kwamba Gideoni ana uwezo wa kuwasaidia Israeli au wa kuongoza Israeli katika hiyo vita na katika ile changamoto ambayo alikuwa anapitia. Lakini Gideon yeye anaanza kujitetea kwamba Mungu, sisi kwetu ndio familia ambayo ni familia maskini, lakini mimi ndio mdogo kabisa kwetu, nitawezaje? Anaanza kujitetea kwa sababu ya malezi aliyokuzwa, kwa sababu ya hali aliyokuta katika familia, kwa sababu ya chimbuko lake kule alikotoka. Kwa kuna watu leo hii kwa sababu ya chimbuko lao, kwa sababu ya malezi waliopitia maishani, wanashindwa kutimiza hatima njema au kufikia hatima njema ambayo Mungu anataka wafikie. Wengine analalamika sema, mchungaji, unajua kwetu haolewagi na mimi ni ngumu kuolewa. Oh, mimi mchungaji, unajua sisi kwetu ni maskini sana, unajua sisi hatujasoma, kwa hiyo ni ngumu sana kupata kile kitu, ni ngumu sana kuwa tajiri, ni ngumu sana. Kwa mtu anakuwa na sababu kede kede za kujitetea, yani kana kwamba aendelee kuwa katika hali ile ile ngumu au mbaya. Kwa sababu gani? Ya malezi aliyokulia, lakini kwa sababu ya chimbuko lile kule alikotokea. Kwa kumbe tunagundua kwamba malezi yanaweza yakachangia hatima ya mtu kuwa nzuri au mbaya, au kupata changamoto kubwa au kuwa ndogo. Nilitolea mfano wakati uliopita kwamba mtu ambaye amelelewa kwenye familia nzuri ana nafasi kubwa ya kutimiza kusudi, ya kufikia hatima njema kuliko mtu aliyelelewa katika mazingira magumu. Kwa tafsiri ya mapema na tafsiri ya kawaida ndivyo ilivyo. Mtu amelelewa kwenye familia royal families, familia nzuri, ana nafasi kubwa ya kutimiza, ya kufikia hatima njema ambayo Mungu alimwekea ndani yake. Kwa tafsiri ya kawaida iko hivyo. Sasa leo naomba niishie hapa, wakati ujao nitaendelea tena kuchimba kwa habari ya namna Mungu anavyoweza kufahamisha kwa habari ya hatima. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788 215 603. Subscribe, share. Tukutane wakati ujao.